Wala tarkanu ila alladhina dhalamu anfusahum biktisabi almaasi. Waislamu msiwategemee na kuhadaika na wale wanaofanya maovu. Mbona watu wengi tu wanakunywa pombe, wanatembea uchi, usihadaike na hao, wasikudanganye hao, ni sisi tu. Waache washughulike na dunia yao, waombee Mungu watoke kule, wahamasishe watoke kule, wasikuhadaye wale na wewe ukaingia. Tatashabbah bighalibi jahala, usijifananishe na wale watu wajinga. Hadhihi zaman, watu wajinga wa zama hizi. Tuna watu wajinga, mwanamume mzima anasuka. Hawa wajinga, mwanamume mzima unaweka hereni, mwanamume mzima unaweka kidani. Ya akhi, unataka nini ya akhi? Hawa ni watu majahili. Wewe usihadaike na hawa Muislamu. Fa innahum, watu wa leo wanadai, yazumuna anna salata wasiyama, kwamba kusali na kufunga laisa min amali mutamaddinin, haya si matendo ya watu walioendelea bwana. Hawa watu wale watu wa hovyo hovyo, watu wa shamba ndio wanafanya haya, si watu walioendelea. Mtu ana gari sijui Lexus ana hivi na nini, atakaye kuswali swali kufunga funga, watu wa shamba ndio wanafanya hayo. Haya, kama utakwenda kuzika nalo hilo gari lako. Msiwategemee na kuhadaika na wale wanaofanya maovu. Mbona watu wengi tu wanakunywa pombe, wanatembea uchi, usihadaike na hao, wasikudanganye hao, ni sisi tu. Waache washughulike na dunia yao, waombee Mungu watoke kule, wahamasishe watoke kule, wasikuhadaye wale na wewe ukaingia. Watarki taat, na kuacha kumtii Mwenyezi Mungu. Faya khaibata man hakamat alayhi danaatu nafsihi, hasara iliyoje kwa yule aliyetawaliwa na nafsi yake. Fataraka siyama wasala, anaacha kufunga, anaacha kusali, hasara iliyoje hiyo. Wa ya nadamata man istahkamat fi qalbihi alghafala, hasara iliyoje kwa yule aliyetawaliwa na kughafilika na moyo wake. Fatashaghala anil ilahi, akajishughulisha na mambo mengine, anajishughulisha na Ramadhani kapu, anajishughulisha na karata, anajishughulisha na mambo ya hovyo, anaacha kujishughulisha na yale anayoridhia Mungu. Hii ni hasara kubwa sana. Fala tatashaghal bi anwa'i almalahi, Muislamu usishughulike na mambo ya upuuzi, mambo hayo ya Ramadhani kapu. Wala tattabi'u ash-shaytana, usimfuate shaytan. Wala tatashabbah bighalibi jahala, usijifananishe na wale watu wajinga. Hadhihi zaman, watu wajinga wa zama hizi. Tuna watu wajinga, mwanamume mzima anasuka. Hawa wajinga, mwanamume mzima unaweka hereni, mwanamume mzima unaweka kidani. Ya akhi, unataka nini ya akhi? Hawa ni watu majahili. Wewe usihadaike na hawa Muislamu. Fa innahum, watu wa leo wanadai, yazumuna anna salata wasiyama, kwamba kusali na kufunga laisa min amali mutamaddinin, haya si matendo ya watu walioendelea bwana. Hawa watu wale watu wa hovyo hovyo, watu wa shamba ndio wanafanya haya, si watu walioendelea. Mtu ana gari sijui Lexus ana hivi na nini, atakaye kuswali swali kufunga funga, watu wa shamba ndio wanafanya hayo. Haya, kama utakwenda kuzika nalo hilo gari lako. Wayuayiruna man tamassaka bi ayi qa'idatin min qawaid ad-din, na wanawatia kasoro na kuwaona watu wapumbavu kabisa wanaoshikamana na nguzo katika nguzo za dini. Wala amri, na hapa kwa umri wangu, matamaddun, si maendeleo chochote bwana. Asikudanganye huyu ana gari kubwa, ana jumba kubwa, ana magorofa, si chochote hicho bwana. Illa fi tadayuni bidinillahi alqawim, isipokuwa maendeleo ni kwa kufuata dini ya Mwenyezi Mungu iliyo ya sawa. Wama tawahush, na ni ushamba kabisa. Illa fi ittibai alhawa, isipokuwa katika kufuata matamanio wa shaitani rajim, na kumfuata shaitani aliyelaaniwa. Wa'lam annahu la yatajarra ala alfitr, fahamu kwamba mtu hapati ujasiri wa kula mchana wa Ramadhani, wa tarki sala, na kuacha sala, illa nufusu alfajirat, isipokuwa nafsi ovu, washubanu alfasiquna, na vijana wa ovu. Fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kwa kweli ni msiba mkubwa sana. Wahdhari alghiba, ikifika Ramadhani Muislamu Acha kusengenya, wanamima, acha kufitinisha.
Acha kusengenya, wanamima, acha kufitinisha.
Fa innahuma yuhbitani al-amal, matendo haya yale mambo yako ya kheri yote yanaporomoshwa na kuondoshwa kwa kufanya tabia hii.
Innahuma yuhbitani al-amal, matendo haya yale mambo yako ya kheri yote yanaporomoshwa na kuondoshwa kufanya tabia hii.
Uislamu tujikataze na hayo.
Kataze na hayo.
Wajtanibil harama, ikifika Ramadhani na hata nje ya Ramadhani jiepushe na mambo ya haramu.
Harama, ya Ramadhani, na mambo ya haramu.
Fa innahu sababu al-maqti wat-taradi wal-wajal, hiyo ni sababu ya kufukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu, hususan fi hadha ash-shahr, hasa hasa katika mwezi huu wa Ramadhani, alladhi zadahu Allahu ala ghairihi, mwezi ambao Mwenyezi Mungu kaongeza kuliko miezi mingine, fi rifqati alqadri, katika cheo kikubwa.
Walwajal, hiyo ni sababu ya katika rehema za Mwenyezi Mungu, hususan fi hadha shahr, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani, Allahu ala ghairi, mwezi ambao Mwenyezi Mungu kaongeza miezi mingine fi rifqati katika cheo kikubwa.
Walamma kana siyamu min ahami arkani alislam, ilipokuwa funga ni moja katika zile nguzo muhimu za Uislamu, wa min alwajibi ala kulli ahadin, na ni jambo la lazima kwa kila mmoja, taalumu ma yataallaqu bihi min alahkami, kujifunza na zile hukumu zinazohusiana na Ramadhan.
Walamma kana siyamu alislam, ilipokuwa funga ni moja katika zile muhimu za Uislamu, ala kulli ahadin, na ni kila mmoja ma yataallaqu bihi min alahkam, kujifunza na Ramadhan.
Raaina, Sheikh anasema tumeona an nuthifa ikhwanana almuslimin, tuwape tunu ndugu zetu Waislamu, bitasnifi yafi makhtisarihi, kwa tungo ambayo inatosheleza pamoja na ufupi wake, bihadha algharad, kwenye lengo hili la funga, mustamili ala ahkami saumi, kitabu ambacho kitakuwa kimekusanya hukumu za funga, fil madhhabi al-arba'a, kilichokusanya madhhabu nne: madhhabu Imam Abi Hanifa, madhhabu Imam Malik, madhhabu Imam Ahmad ibn Hanbali na madhhabu Imam Shafi'i rahimahumullah.
Anasema tumeona ikhwanana almuslimin, tuwape tunu Waislamu tasnifi yafi ikhtisarihi, tungo ambayo pamoja na ufupi wake, bihadha algharad, lengo hili la funga, ala ahkami saum, kitabu ambacho kitakuwa kimekusanya za funga al-arbaa, Abi Hanifa, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal
Mwenyezi Mungu awarahamu wanazuoni wetu hawa.
hawa.
Qasadna fihi min al-ibarat ashala, tumekusudia humu kuleta maelezo yake kwa wepesi, wa min al-maani ajzalaha, na maana zile kubwa.
Kuleta maelezo yake kwa wepesi, wa min al-maani ajzala, na maana zile kubwa.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahu a'la wa a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam,